Mtazamaji wa Nevytv, karibu sana katika Nevytv Update Viwanjani, na tupo na taarifa ambazo zimetufikia ikiwa Simba Sports Club wanaendelea na maandalizi ya kuelekea ufunguzi wa African Football League Ijumaa ya tarehe 20, na Simba Sports Club wataalika Al Ahly ya nchini Misri katika dimba la Benjamin Mkapa, na ikiwa ndio ufunguzi rasmi wa michuano hiyo. Sasa bwana, siku kadhaa hapo nyuma kumekuwa na picha za uwanja wa Benjamin Mkapa zilizotapakaa kwenye mitandao ya kijamii, picha hizo zikiwa zinaonyesha uwanja wa Benjamin Mkapa ukiwa umepambwa na rangi za African Football League pamoja na stika za African Football League. Basi baada ya baadhi ya watu kuona picha hizo kifananisha rangi za michuano hiyo na rangi ya upinde, rangi ambayo inatumiwa na watu wanaokubaliana na mapenzi ya jinsia moja. Baada ya mambo hayo kuzuka kwenye mitandao ya kijamii na maoni hayo, mchambuzi wa soka hapa nyumbani Tanzania Jemedari Said ameposti kwenye peji yake official ya Instagram akikemea vikali taarifa hizo potofu, huku akiwataka watu wao kuacha mara moja kupotosha jamii na akisema rangi hizo hazifanani kabisa na rangi ya upinde. Jemedari ameandika maneno yafuatayo: nimejaribu kuangalia hizi rangi za nembo ya African Football League, sioni zinafanana na zile za wapenzi wa jinsia moja maarufu kama watu wa upinde, kama ambavyo baadhi ya watu wanavyojaribu kufanya. Lakini nimeangalia nembo za mashindano ya vilabu ya CAF, yani CAF Confederation Cup pamoja na CAF Champions League, nimeona nembo ya mdhamini wa mashindano hayo, rangi zake zinashabiana na zile za wale jamaa kuliko hii ya African Football League. Nimejiuliza ni nini chanzo cha huu upuuzi, nikajiridhisha ni ushamba na chuki zisizo na mpango dhidi ya Simba Sports Club ambayo imetengeneza brendi yake kwa muda mrefu. Kwa nini chuki? Yes, kuna watu walijaribu kufanya lobbying ili kupata hii nafasi msimu ambapo yanaanzishwa kwa mara ya kwanza, lakini imeshindikana. CAF wamesisitiza msimu huu ni Simba na wanaume wengine 7 kuweka historia ya kuanzisha mashindano haya. Jemedari ameendelea kuandika, baada ya kufanya hiyo lobbying na kushindwa, wamehamia kwenye kutaka kuyatia doa mashindano ili tu yaonekane yanashawishi mambo yasiyofaa kwenye jamii yetu, kitu ambacho ni ushamba na chuki. Kama wangeshinda kwenye ushawishi wao halafu wakaingia, vipi bado yangekuwa na hii kasoro wanaoilazimisha leo? Kama wanapinga kweli, kwa nini hawaongei kuhusu zile rangi zilizo kwenye nembo za mashindano ya vilabu ambayo zinalingana kwa karibu na upinde kuliko hata hizi za African Football League? Mwakani timu zitakuwa 24, ikitokea na wengine walioshawishi wakati huu wakashindwa wakaingia msimu ujao, vipi? Bado itakuwa inahamasisha upinde au itabadilika? Simba Sports Club ni classic club ambayo imejengwa kwa muda katika ukanda huu wa CECAFA. Hawakuipata nafasi walionayo kwa kujaribu kushusha brendi ya timu yoyote ile. Sana sana waliwachukua TP Mazembe kama role model wao na kujaribu kufika pale walipo Mazembe, ingawa mpaka sasa hawajafika walipo Mazembe, lakini wamesogea mbali na kujiweka pazuri. Jemedari amemaliza kuandika kwa kusema Simba ni role model wa vilabu vyote vya ukanda wa CECAFA, kwa kuwa vilabu hivi kwa siri au dhahiri vimejaribu kuwa kama Simba au kufika Simba walipofika. Mfano, msimu uliopita Yanga walikuwa na lengo la group stage ya CAF Champions League, lakini wakatolewa mapema wakaangukia CAF Confederation Cup ambapo walifika fainali. Simba group stage sio lengo lao kwa sasa, wanaota nusu fainali na fainali. Binkazumari. Hayo ni maneno ya Jemedari Said, mchambuzi mkongwe wa soka hapa nyumbani Tanzania, akiwakemea vikali watu wao wanaozusha taarifa potofu juu ya rangi zinazotumika katika mashindano haya mapya barani Afrika ya African Football League. Ikumbukwe kwamba Simba Sports Club bado wanaendelea na maandalizi kuelekea michuano hiyo, huku siku ya leo wakiwa wamepita kwenye jiji la Dar es Salaam wakibandika stika zikiwa zinatangaza mechi yao kati ya Al Ahly pamoja na wao Simba Sports Club. Hizo ni hamasa tu zikiendelea katika jiji la Dar es Salaam kuelekea mchezo huo. Asante sana kwa kuifuatilia Nevytv. Tafadhali dondosha komenti yako hapo utuambie na wewe nini maoni yako. Je, unakubaliana na alichosema Jemedari Said? Yuko sahihi?